Jeshi la polisi Zanzibar lashikilia watuhumiwa wanne wa usambazaji, uratibu na ulipuaji wa milipuko iliyotokea kabla ya uchaguzi wa marejeo visiwani Zanzibar. Kwa habari za biashara na uchumi, mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA yashusha gharama za umeme kwa asilimia 1.5 hadi 2.4. Kwa habari za kimataifa, mwanasiasa mkongwe na waziri wa zamani wa mambo ya nje ya Ujerumani Hans Dietrich Genscher afariki dunia. Na katika habari za michezo na burudani, shirikisho la soka nchini TFF lapewa somo kuacha kusononeka hadharani na badala yake lionyeshe mbinu za kulipa madeni yake. Na kocha wa Mbeya City awageukia walinda mlango wa timu hiyo ni baada ya timu yake kufanya vibaya kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara.